Leo tutaangalia word problems on whole numbers. Sasa word problems kama neno lenyewe lilivyo, haya ni problems, ni matatizo. Kwa ni matatizo, ni maswali ya hesabu ambayo yanakuwa in forms of maneno. Ndio maana tunaita word problems. Sasa kwa level yetu ya form 1 tutasoma maswali haya kwa kuzingatia operations ambazo tushazifanya sasa hivi. Kama hujaangalia video iliyopita ile ya operations on whole numbers, basi inabidi uende ukarudie, kwa sababu operation tutakazokuwa tunatumia ni zile zile: division, multiplication, subtraction na addition. Sawa. Cha msingi tu cha kuzingatia, hii topic leo nitaifundisha kwa kutumia mifano. Nitafanya mifano kama miwili hivyo au mitatu, alafu itakuwa tushaimaliza. Sema mambo ya msingi ya kuzingatia ni kwamba kwenye kila swali unalopewa, jitahidi uelewe unachoulizwa ni kitu gani. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Ngoja nikiandike chini. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya ni kuhakikisha kwanza unaelewa swali. Make sure you understand the question. Sawa. Kitu chengine, ukishaelewa swali, identify key points na data ambazo utazitumia kujibia swali lako. Sawa. Kwa hiyo jitahidi katika kila swali uangalie ni kitu gani nimepewa na ni kitu gani natafuta, alafu ndo utakuwa na urahisi wa kupata jibu lako. Kwa hiyo identify key points to be used. Sawa? Haya. Kitu chengine ambacho nitakushauri, kwa sababu walimu wengine pia kwenye hii point huwa wanauliza maswali, unakuta kuna maswali yana vitu vingi umepewa, lakini vitu vingine wala havitumiki. Kwa hiyo vinawekwa kuchanganya tu akili. Sawa? Haya, kwa vitu vingine tutakuwa tunaviangalia tukisolve mifano yetu. Tuanze na mfano wa kwanza. Okay, hivi pembeni. Kaya hapo tufanye mfano. Nikumbushie tu kabla tujaendelea kuwa ukiwa na swali lolote au kwa video za lectures zilizopita, basi usisite, tembelea tu website yetu www.mhandisimaridadi.com. Kwa hiyo nitaweka hapa pembeni. Haya, tuone swali letu. Haya, swali linasema there are 17 streams in a school. Each stream has 35 pupils, and how many pupils are there in the school kiujumla? Kwa hiyo cha kwanza tulisema inatakiwa tuelewe swali letu. Tuanze kuangalia hapa kwenye swali hili tumeambiwaje. Tunaambiwa kuwa kuna 17 streams in a school. Kwa kuna mikondo 17 kwenye shule. Mfano kama shule yenu unaosoma. Hasa kila mkondo una wanafunzi 35. Sasa tunaulizwa kutakuwa na jumla ya wanafunzi wangapi kwenye shule yote hiyo? Kwa hiyo hapa tusha identify, no, tusha understand swali letu, na pia tunaingia kwenye kujua data zetu hizi. Tumepewa streams 17 na tumepewa kila stream ina wanafunzi 35. Kwa hiyo tukishajua hivyo viwili, tunaulizwa nini? Swali tunaulizwa ni kwamba kuna wanafunzi wangapi kwenye shule yote. Sasa hili swali ni rahisi, ni rahisi tena sana. Tutaenda kuangalia maswali magumu zaidi baadaye. Hii ni solution, hii ni L. Ngoja nifute. Napenda kuandikaga solution nikiwa na solve. Kwa solution au jibu. Tumeambiwa kuna mikondo 17. Sasa kama kila mkondo, each stream, mkondo mmoja una wanafunzi 35. Shule nzima ina mikondo 17. Hii mikondo 17 itakuwa ina wanafunzi wangapi? Hili ndio swali ambalo tumeulizwa. Kwa kujua kama mkondo mmoja una wanafunzi 35, inamaanisha mikondo miwili itakuwa na wanafunzi wangapi? Wanafunzi 70, si ndio? Itakuwa ni 2 mara 35. Kwa tushajua swali letu linatumia operation gani? Operation ya kuzidisha. Kwa mikondo 17 tutasema mkondo mmoja na 35. Mikondo 17 tutachukua ile 17 tutazidisha kwa 35, si ndio? Haya.
Fanye 15 mara 37 tuone tutapata ngapi. Kwa tuna no, 17 mara 35, samahani. Kwa ni 17 mara 35. Kama mnakumbuka nilielekeza jinsi ya kumultiply. Tunachofanya cha kwanza tunamzidisha huyu kwa hizi, alafu tunakuja tunamzidisha huyu kwa hizi kwa kuzingatia place value yake. Kwa tukianza 5 mara 7 itakuwa ni 35. Tutaweka 5, tutabeba 3. Kwa 5 mara 1 ni 5 jumlisha ile 3 itakuwa ni 8. 7 nayo mara 3, sasa tunahamia kwenye huyu 7 mara 3 na 7 mara 1. 7 mara 3 tutapata 21. Tukasema tunazingatia hii place value inakuja inaandikwa chini yake hii 3. Kwa 7 mara 3 ni 21, utaweka 1, utabeba 2. Alafu utachukua 3 mara 1 ambayo ni 3, ukijumlisha ile 2 uliyoibeba ni 5. Sawa. Alafu ndio tutajumlisha. Jibu hapa tutapata tukijumlisha huyu na huyu, hapa hamna kitu, kwa sasa sana kuna 0. Hapa itakuwa ni 5, 8 jumlisha 1 ni 9, na hapa kutakuwa na 5, 5 jumlisha 0. Kwa hiyo hili ndio jibu letu. Kwa hiyo kwenye shule jumla kutakuwa na wanafunzi, kwenye jibu unaandika wanafunzi 595, lazima uandike hii ni pupils. Sawa. Kwa hiyo jibu hilo nadhani limeeleweka. Ngoja tuweke na hii pembeni. Tuchore mstari hapa, kwa tulianzia hapa tukaja hapo. Sawa. Tumweke huko pembeni, alafu tuangalie swali jingine la pili. Kae hapo. Swali la pili linasema 6 students were given 96,000 shillings to share equally. How many shillings did each student get? Kwa swali letu linatuuliza, linatuambia kwanza kuna wanafunzi 6 ambao walipewa shilingi 96,000 kugawana equally. Kwa hiyo wanagawana sawa sawa. Na tunaulizwa how many shillings did each student get? Kila mwanafunzi katika wale 6 alipata shilingi ngapi? Kwa hiyo hili swali ni rahisi, tusha understand swali letu. Key points na data ni hizi, tuna 6 wanafunzi 6, tuna 96,000. Natakiwa tugawe sawa sawa, kila mmoja atapata ngapi? Kwa hiyo kama jumla ilikuwa ni 96, inatakiwa tuigawe katika wanafunzi 6. Kwa hiyo 96 kuigawa katika wanafunzi 6 ni kufanya normal division operation ya whole numbers. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, tutachukua hii 96 solution, tutachukua 96 inatakiwa igawe katika watu 6. Tunaanza tunaigawa kwenye 9. Tulisema tuanzie huku kama mnakumbuka mara ya mwisho. Kwenye kugawa tunaanzia huku ndo tunaelekea upande huu. Kwa tukichukua 9 gawa kwa 6 ni 1, inatakiwa tugawe tusizidi namba hii tuliopewa. Kwa tukiweka 1 hapo, 1 tukizidisha kwa 6 itakupa ni 6, si ndio? Tunatoa hizi, tutapata 3 6 0 0 0. Kwa sasa hivi tuna 3 na 6. 3 haiwezi kugawanyika na 6, kwa tunachukua 36. 36 ukigawanya kwa 6 unapata ngapi? 6, si ndio? 6 mara 6 ni 36. Tunatoa, tutapata sifuri hizi tatu zinazobaki za huku mwisho. Kwa hiyo hapa tutachukua sifuri, ukigawa kwa 6 inakuwa ni 0. Sawa. Ukitaka unaweza ukaweka sifuri tena ukatoa zikabaki hizi sifuri mbili, unagawa tena kwa 6 unapata sifuri, inakuwa sifuri moja ushaimaliza, na hii sifuri ya mwisho inakuja kukupa nayo sifuri. Kwa hiyo hapa tunakuwa tushapata jibu letu kuwa kila mwanafunzi atapata 16,000. Tuandike jibu letu.
Answer itakuwa ni 16,000 shillings. Kumbuka kuandika shillings, usisahau. Hata ile swali la nyuma tuliandika pupils, kwa sababu inabidi ujibu kile ambacho umeulizwa. Sasa ukiandika 16,000 bila kuandika 16,000 nini, inaweza kumaanisha vitu vingi sana. Kwa lazima uspecify hiyo 16,000 ni pesa. Kwa tunaandika 16,000 shillings. Hilo ndio jibu. Sawa. Kwa ni mfano wetu, tufanye mfano wa mwisho afu itakuwa tumemaliza kwa leo. Okay, hapo tuongeze afu tuwachukue wote tuwaweke huku. Swali letu la mwisho leo litakuwa ni hili. Tunaambiwa each day a school shop collects 75,000 shillings from their customers. If the collection was made for 8 days and 275,000 of the collected money was used to make a fence for the school, how much money was left? Kwa hapa swali tunaambiwa hii shule inakusanya 75,000 kila siku kutoka kwa wateja wake. Sasa kama ilikusanya hizo 75,000 kwa siku 8, alafu ikatumia shilingi 275,000 kutengeneza fence ya shule, je, ni kiasi gani kilibakia? Kwa tuangalie tunavyolifanya hili. Kwanza kabisa tutatafuta kiasi cha hela ambazo wameingiza ndani ya hizo siku 8, ambacho itakuwa ni 75,000, sawa, ambayo inaingizwa kila siku. 75,000 inaingizwa kila siku, tutaizidisha kwa 8 kwa siku 8 ili tujue ndani ya hizo siku 8 waliingiza shilingi ngapi, ambapo itakuwa ni hii hapa, unaizidisha kwa hizi zote, unaanza na 8 mara 0 mara 0 mara 0 mara 5 mara 7, sawa. Kwa hapa tukifanya itakuwa 8 mara 0 ni 0, 8 mara 0 itakuwa ni 0 tena, 8 mara 0 itakuwa 0, 8 mara 5 itakuwa ni 40. Kwa hiyo unaweka 0, unabeba 4 huku juu. 8 mara 7 ni 56, ukijumlisha 4 inakuwa ni 60. Kwa hizi hichi ndio kiasi walichokusanya ndani ya hizo siku 8. Sasa tumeambiwa kwenye swali letu 275,000 ilitumika kujenga fence. Kwa 275,000 tutaitoa kwenye ile hela iliyokusanywa, afu ndio tutajua tumebakiwa na kiasi gani. Haya, tuendelee. Tuipunguze hiyo kubwa, tuiweke hapa pembeni. Hii ndio tumeanza nayo. Tukichukua ile 600,000 iliyobaki, tukiitoa 600,000, 600,000, tukaitoa 275, 75,000, tutapata hapa ni 0, 0 toa 0 0, hapo kutakuwa na 0, 0 toa 5, haiwezekani, kwa tutachukua moja kutoka huko kwenye 6, itakuja hapa itakuwa ni 10. Tutaichukua tena kwenye 0, tutahamisha huku, hapa kutabaki na 9, hapa 10. 10 toa 5 ni 5, alafu hapa itakuwa ni 9 toa 7, 9 toa 7 ni 2, tutaweka 2, na hapa tulichukua moja, tulikopa moja kwenye hii 6, kwa sasa hivi tuna 5. 5 toa 2 itakuwa ni 3. Kwa hili ndio jibu letu. Tuipunguze hii na tuiweke hapa, itakuwa ni hivyo. Ngoja nipige mstari ili kwa tofauti. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 325,000 shilingi. You have to make sure unaandika hii kuwa hizi ni hela. Kwa 325,000 shillings ndio zitakuwa zimebaki. Sawa. Haya, kufika hapo kwa leo inatosha. Tutaangalia tena chapter nyingine, usikose kwenye lecture nyingine. Bye.